Miage Likindi Koki.
Unaitwa nani?
Miage Likindi Koki.
Miaje. Karibu mzee wangu, una shida gani?
Asante, asante sana. Mimi mnateseka sana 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 sana, mnanyanyasika vibaya sana.
Ndio. Ndio.
Mimi leo alikuwa ni mtu mzima kabisa, lakini kuna shamba uliokuja kunyang'anywa mimi 2022, kaenda kwa mkuu wa mkoa, kwa watu waliotoka kule Kamanga kuja kusema ni mama yao, wakati mimi sijawahi kuona hawa watu, amekuja kuona 2004 kuja kuvamia shamba, ukaenda kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, juzi juzi tu 2023 ukaenda mahakamani, kafungua
Ulinyang'anywa na nani?
Hizo kesi za mahakamani ni kasongo,
kesi kule, akasoma hukumu, akanipa nyaraka za hukumu, akaleta nyumbani kupeleka, akasema mtu yoyote ambayo hajaridhika na hukumu hii aende rufaa muda ya siku 30.
hazinaga majibu yaliyonyooka.
Muda ya siku 30 amepita, karudi mahakamani.
Kesi alishinda nani?
Mimi nimeshinda kesi kwa sababu nyaraka zangu ika hapa.
Sawa. Ziko wapi nyaraka?
Hiyo nyaraka zangu iliyokuwa, kumbe sijajua kwamba nyinyi utakuja leo hapa. Nilikuwa nimeacha nyumbani kwa sababu sitembei naye. Leo mimi alikuwa tumesikia unakuja hapa, alafu nasema wacha niende.
Unakaa wapi?
Mimi mnakaa Kushoto Mwande na umesaliwa hapo hapo na umeishi hapo hapo. Kwa hiyo mimi pale alikuwa ni mtoto ya
Unataka tukusaidie nini?
unataka unisaidie hiyo shamba nipate, kwa sababu umeteseka sana. Watu wamefamia kunyang'anywa mimi shamba, na hao watu walijua, na watu walioko shambani sio familia ya baba yangu.
Mtendaji wako wa kata ni nani? Mtendaji wa kata hiyo ni nani?
Mtendaji akata, unasahau, mmesahau jina lake kwa sababu mimi sijaingilia tena upande yake kwa sababu amepelekea malalamiko sana muda mrefu.
Kesi yako ilishawahi kusikilizwa serikalini?
Nimeshaisikiliza hapa mahakamani na umesikilizwa kwa mkurugenzi.
Walikupa majibu gani?
Mkurugenzi akaniambia wale watu nendeni, wacheni mtu hapa.
Mwanasheria wa halmashauri yupo?
Mkurugenzi kwa mkurugenzi.
Subiri kwanza. Mwanasheria yuko wapi? Unaifahamu hii kesi? Hii kesi unaifahamu?
Hapana, sijawahi kukutana naye.
Nani mtumishi wa halmashauri anajua hii kesi ya huyu mzee? Ofisi ya mkuu wa wilaya. Mpe dada maiki yule pale. Unaifahamu hii kesi?
Ndio, alishakuja tukamsikiliza.
Mlifikia wapi mkachukua maamuzi gani?
Tulifikia kwamba kwa sababu kesi yake ilienda mahakamani, arudi akakaze hukumu.
Mlimwambia akakaze hukumu?
Ndio, kwa sababu ilionekana kwamba wale wanaoshindana nao kule tukiwaita hawatupi ushirikiano.
Mzee, Hawa wapi ushirikiano?
Ndio,
Aliyeshinda kesi ni nani?
aliyeshinda kesi ni huyu baba.
Haya, mpe maiki, sogea pale na wewe mwenyewe usogee ili mwe karibu mbadilishane.
La.
Asante mheshimiwa.
Dada sogea, mfuate mzee hapo. Ulienda kukazia hukumu?
Ameenda anaomba, anaandika barua ombi kwa kwenda kuomba kukata hukumu. Mahakama akaniambia haikasi hukumu kesi la mirasi, nenda kugawa mali ya marehemu kwa wahusika. Mkarudishia barua ambayo amesema nilikuwa tumemaliza kugawa mali mbele ya mtendaji ya kata na mwenyekiti ya kijiji. Sasa yeye akasema kama mtu yoyote ikiingilia tena shamba lako mkamate umpeleke ngazi unavyohusika. Ukauliza ngazi ipi? Hajaniongoza ni ipi.
Nani hakimu?
Kwa hiyo mimi ni nini sasa?
Kwa hiyo shamba umesharudishiwa.
Bado hajarudishwa, yuko mkononi ya wale wavamizi.
Wanafanya shughuli gani?
Ameotesha mahindi na maharage na tumbaku.
Haya, sawa. Mwanasheria, hili jambo na kukabidhi wewe, haki ya huyu mzee ipatikane. Kama ameshinda kesi, hao watu wakaondolewe. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili na kukabidhi, nitafuatilia baada ya siku 7.
Asante, asante, asante mheshimiwa, asante sana mheshimiwa.
Sawa? Wala usishukuru sana mzee, ni wajibu wetu kuwa na